Mchezo ambao utakwenda kupigwa hapa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Pamba Jiji. Ndio hivyo, miamba hii inaletwa katika uwanja huu hapa na match commissioner Jacob Mwangosi kutoka Songwe akiwaleta Mtibwa Sugar na Pamba Jiji kwenye uwanja huu wa Jamhuri wa hii leo ili kujiimarisha kileleni na kuweza kutishia tishia ile miamba. Na hicho ndicho kikosi cha Mtibwa Sugar kikiwa kina mabadiliko takriban mane ukiachilia kama nilivyokuambia, mwamuzi wa leo ni Liston Hiari kutoka Dar es Salaam Glory. Na hicho ndo kikosi cha Pamba Jiji ambacho kama kawaida leo hii wamejaribu pia kumwacha kule mbele. Naam, karibu sana, karibu sana Jamhuri mkoani Dodoma, ligi kuu ya NBC, Mtibwa Sugar dhidi ya Pamba Jiji. Twende kushuhudia nani atakwenda kuondoka na alama tatu muhimu. Mayombi ya 1 2 3 anapiga kona fupi huku sasa, ngoja tuone itazani wekwa Majalo ndani kule, nafasi kwa Pamba huko ndani kule, lakini kataliwa kule kwenda nje, kwani goal kick. Tizama kona fupi ambayo alikwenda kuanzishiwa ikawekwa ndani huku, lakini kashindwa kibuka man of the match. Haya, Ibrahim Abraham aweka ndani kule, nafasi kule kule, jichanganya kule namna gani kule kule Ismail Muhesa, ngoja tuone itazani wekwa chini. Hii mwamuzi amesema ni foul. Kumbuka tu hii ni ligi kuu ya NBC msimu 2025-26. Tizama, alikuwa akijaribu kuondoka kule, lakini Kenneth Kunambi akaambia haiwezekani uende hivi hivi. Ismail Aidan Muhesa, ni free kick. Ngoja tuone tazama nini. Inapigwa chini chini kupira unampalia huku Yona Amos, lakini wanasimama vizuri kabisa huku. Haya, ngoja tuone tena, wanarejea tena Mwashilindi, nafasi Shaibu namna gani kule. Nyota zamani namba ya kwanza, 1 2 3, anaizungusha ndani kule Nation Yona. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Toba kutisha akiomba Mungu namna hiyo. Karibu sana dakika 45 za lala salama. Uwanja ni Jamhuri mkoani Dodoma, Mtibwa Sugar dhidi ya Pamba Jiji. Ibrahim Abraham anaweka kule, yakagonga mwamba kule, namna gani kule, ndosha kabisa kule. Hey, tizama ilipigwa hivi kama inatoka hivi ikagonga pale kwenye nyuzi 90 zile, hiyo hapo ilikuwa ni hatari kweli kweli. Yonta kwenda kule, Toba kutisha, nafasi ambayo kwenda kuipata Pamba Jiji ambayo wameamua kujaribishia mbali. Yonta Abdullahi Kamara raia wa nafasi nyingine tena kwenda kutengenezwa huku na Pamba Jiji weka ndani katawe, akaipitia kule Kenneth Kunambi, weka vipasi nafasi kule, lakini mpira ulikwisha toka ule toka, lakini ilikuwa ni shambulizi zuri kweli kweli ambalo alipita nayo ile Kenneth Kunambi, mpira ambao aliachiwa na Fredrick Magata, eka ndani kule Kasimu Msafiri, nafasi kule, lakini bado nafasi nyingine tena kule kupita nayo kule Simchimba, nafasi Msafiri kataa kule, namna gani kwenda kumalizia kule, bado weka kibendera kiko juu kule. Kazi alikuwa imalize mwenyewe Kasimu Msafiri, lakini akafanya mambo akawa mengi. Tizama hiyo hapo, Kasimu Msafiri Mayele, hiyo hapo alitandika lakini kwenda awamu ya pili bwana mdogo Kunambi Kenneth anakwenda kuinyanyua kule, nafasi ni kwa weka ndani kule, nyaka uzuri kabisa namna gani. Tizama hiyo hapo, Kunambi aliweka ndani ile, lakini shuti hafifu likawa ni chakula kwa Toba kutisha ndani kwa uzuri kabisa, anakwenda kutambuliziwa, naomba nani ana namna gani chileweka ndani nyaka kule, anatibua Hassan Kibailo, lakini anapoteza ni foul, ni free kick wanapata Mtibwa, anautenga mpira ule Twalibu Muhenga. Evans Fabian Joseph, 1 2 3, anaizungusha ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Mtibwa, babatiza kule Mjaka Kapani, yes! Yes! Yes, dakika za jioni kabisa Twalibu Muhenga anaambia tulieni. Twalibu Muhenga anaambia tulieni. Super sub ambao amekwenda dakika za usiku kabisa.
Hawaamini watu wa Pamba Jiji kutizama mashabiki wa Mtibwa Sugar. Tizama, alipigwa mpira hiyo hapo. Hiyo hapo Twalibu Muhenga akata Fabian Evans, hiyo hapo Twalibu Muhenga akaitandika ile, ikababatiza kwenye miguu ya walinzi wa Pamba Jiji. Lakini shukrani za dhati ziende kwa Twalibu Muhenga super sub, akiwa hawaamini watu wa Pamba Jiji. Nam, dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, Mtibwa Sugar wakishinda usiku zaidi, wakiondoka na alama tatu, wakiendelea kuweka rekodi ya kufanya vizuri michezo ya nyumbani katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kwa upande wa James Mwashinga, kwake ni machungu kweli kweli, wamepambana kweli kweli, dakika za mwisho wameshindwa kujiweka vizuri na analia kwa uchungu, lakini ndio mpira, ndio matokeo ya mpira yalivyo. Dakika moja kosa moja, James Mwashinga haamini, lakini ndio hivyo, dakika 90 zimeamua Mtibwa Sugar waondoke na alama tatu muhimu. Tizama bao lenyewe ndio hilo hapo, Fabian Evans apiga free kick ikakutana Twalib Muhenga akaitandika hiyo hapo, huwezi kuamini, dakika za jioni kabisa hiyo hapo limgonga James Mwashinga, ndio maana kinamuuma sana na ni furaha tu kwa Mtibwa Sugar. James Mwashinga ameumia sana, ndio hivyo tena, full time Mtibwa Sugar 1 Pamba Jiji 0. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine.